Tumekuwa na somo linaloitwa nguvu ya sadaka. Tumeendelea na somo hili kwa muda, tukionyesha umuhimu wake. Wakati ninafundisha somo hili, nilifundisha nikisema sadaka hushuhudia mioyo yetu mbele za Mungu. Hushuhudia mioyo yetu mbele za Mungu. Niliwaambia hatubarikiwi kwa kile tulicho nacho, bali kwa kile tunachotoa, bali kwa kile tunachotoa. Kasema sadaka ni kipimo sahihi ya ibada, ya ibada. Moyo wa Kaini unathibitishwa na sadaka kwamba umepoteza haki hapo Mungu alipomkataa na sadaka yake. Kisha tunawaona wale ambao ni mababa wa imani, wala hapana njia nyingine inayotuonyesha kwamba hawa ndio mababa wa imani isipokuwa kwa njia ya sadaka. Tunaona mtu wa kwanza kabisa katika wale mababa wa imani walioshuhudiwa kwenye kitabu cha Waebrania. Wa kwanza ni Habili. Tunamwona Habili, tunamwona Henoko, tunamwona Nuhu, tunamwona Ibrahim, baba aliyepanda juu katika sadaka kuliko wale wote waliotangulia. Ibrahim ni kiongozi wa juu sana anayetuonyesha njia ya mbinguni na namna ambavyo baraka ya sadaka ipo. Asubuhi niliwaambia wale watu wa ibada ya kwanza, nilisema hivi. Tumefundisha somo hili mfululizo, lakini pia tutakuwa na sadaka tarehe 9 ambayo tunataka usimame, kwa sababu tumekuwa na maombi ya mfululizo wa siku 40. Usimame na sadaka kama mbegu, kama sadaka, kama sadaka yako ya kusimama kinyume cha umaskini, kinyume cha umaskini. Na tutafanya maombi maalum siku ile kwa ajili ya jambo ile ambalo tumeomba mfululizo wa siku 40 tukifunga mbele za Bwana. Mungu hapendi, na hakuna mtu ambaye Mungu amemuumba akose mahitaji. Akose mahitaji. Hakuna. Niliwaambia watu wa ibada ya kwanza, hakuna mtu ambaye Mungu amemuumba akikosa mahitaji na Mungu akafurahi, ama akiwa fukara na Mungu akafurahi. Mungu hapendi. Kwa nini nilisema maneno haya? Mungu hakumuumba mtu akiwa na mapungufu. Mungu hakumuumba mtu akiwa na mapungufu. Nisikilize kwa umakini mkubwa sana, kuna kitu nataka uondoke nacho leo. Hakuna mtu ambaye Mungu alimuumba akipungukiwa na kitu. Vitu vyote vipasanavyo na mahitaji yako. Niangalie, nisikilize. Vitu vyote vipasanavyo na mahitaji yako viko katika mwili wako, viko ndani yako, viko ndani yako. Wala hujapungukiwa na kitu, isipokuwa kuna mambo mawili. Kuna mambo mawili. Labda hujui. Labda hujui. Kwa mfano, sasa kama hujasoma ukakosa elimu, ina maana hujui kile kinachotokana na elimu umekosa. Kwa sababu hiyo hujui, wala hutakuwa sehemu ya hilo. Lakini la pili, labda umefungwa usijue, umefungwa usijue, maana kuna nguvu ya mgandamizo inayosababisha hata walio na kitu wasione faida ya kuwa nayo. Ukitembea, ukifika kwenye baadhi ya nyumba za watu, unakutana na mama anakuambia mume wangu ni mfanyakazi, lakini hatuoni mshahara. Wala hata wana yule mwanaume humwoni kuwa ni mtu wa maana. Hiyo ujue ni vifungo. Kwa hiyo adui amefanya mgandamizo juu ya familia hiyo, wanaishi wakiwa maskini ingawa si maskini. Lakini kuna watu wanaoamka asubuhi kufanya biashara, lakini mwingine amekaa hapa, unauliza mbona umekaa? Anasema sijui la kufanya na sioni la kufanya. Kwa nini huoni la kufanya na watu wanaamka wanafanya? Na hii kwa sababu hiyo, hivyo tunasema labda umefungwa, Lakini vitu vyote vipasanavyo na mahitaji yako viko ndani yako. Narudia kufundisha kile nilichosema asubuhi. Binadamu anatokana na udongo na ni kiumbe cha sita, na ni kiumbe cha sita katika kuumbwa kwake. Binadamu alipokuwa anaumbwa, anaumbwa kutoka kwenye udongo, udongo, udongo. Ana viini vyote vya utajiri, dhahabu ziko kwenye udongo. Utajiri wote wa kimungu uko ndani ya udongo. Aina yote ya madini duniani iko kwenye udongo. Mwanadamu ni mkamilifu wa utajiri katika kuumbwa kwake, wala hapungukiwi na kitu. Sema amina. Kama niangalie, mwanadamu hapungukiwi na kitu na wala si mhitaji wa kulia na kuomba na kukosa chakula au maji. Binadamu ameumbwa akiwa full, full, full. Mungu amemuumbia kila kitu ndani yake. Uwezo wake ule ukizuiwa kujua, uwezo wake ule ukizuiwa na adui, binadamu atakufa akiwa maskini kama vile hakuna kitu duniani. Anashiriki ubinadamu kwa udongo ulio na tajiri mwingi. Binadamu anashiriki utajiri wa pili wa pumzi ya Mungu, uungu, uungu, uungu. Alipompulizia pumzi ya uhai akawa nafsi hai. Ndio maana binadamu hakuumbwa afedheheshwe, ameumbwa aheshimiwe, ameumbwa atukuzwe. Binadamu anafili utukufu. Binadamu ukimkosoa kwa kitu chochote anajisikia vibaya, hata kama atajirekebisha anajisikia vibaya, maana anatokana na Mungu. Na kwa sababu Mungu ni mkamilifu, binadamu ni mkamilifu katika mahitaji yake yote. Mungu ameweka kila kitu ndani yako. Adui anaweza akazuia usijue hayo, ukaishi ukiwa maskini. Sasa tumejipanga na maombi ya siku 40 kupambana na roho inayozuia watu wasijitambue na wasitambue la kufanya kuhusu hatima yao. Tunataka macho ya mioyo yenu itiwe nuru. Uone aina ya biashara utakayofanya itakayokutoa hapo ulipo. Usiendelee kupangisha, usiendelee kuteswa na wenye nyumba, usiendelee kuonewa na madeni, usiendelee kuonewa na namna yoyote ya maisha. Uone shughuli fulani ya kufanya ambayo hata wewe utatabasamu, hata wewe utatabasamu. Ndio jambo la maana na la muhimu la kukufundisha. Tunajifunza juu ya nguvu ya sadaka. Wiki ile iliyopita nilifundisha jinsi Ibrahimu sadaka ilivyomuinua. Niliwaambia Mungu anamuita Ibrahimu katika Mwanzo ule mlango wa 12 kwenda kutoka katika nchi yake mwenyewe aende kwenye nchi ya Kanaani. Leo nitaongea. Alipokaa katika Kanaani, Ibrahimu alishuka. Ibrahimu alishuka Misri kwa njaa, Ibrahimu akarudi Kanaani. Ibrahimu alihama miji kadhaa, amepokwa mke mara mbili. Amenyang'anywa mke mara mbili. Biblia inatuambia yule mwanamke Sara ni mtoto wa ndugu yake wa baba yake, mtoto wa baba yake mkubwa, si baba yake mdogo, baba yake mkubwa. Alafu sasa wana undugu hivi, wanaoana wale kwa tamaduni zao. Lakini pia maandiko yanasema ni mzuri wa sura, ni mzuri wa sura, ni mwanamke aliye na uzuri wote. Unaweza ukajiuliza, je, hata kama wewe ni mzuri hapa, una sababu ya kujiuliza, hizi sijamkaribia Sara? Nafikiri umbali ni mkubwa. Umbali ule nafikiri ni mkubwa. Biblia imesema mpaka ikanyamaza. Sara ni mwanamke mzuri wa sura. Kiasi amenyang'anywa na wafalme wawili. Wewe unaweza kusalimiwa na mfalme. Sikukashifu, ninakuonyesha tu jinsi wewe ulivyo na jinsi Sara alivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la muhimu katika sadaka yao, nataka nikuonyeshe Ibrahim anakufa, amemwacha Yakobo mjukuu wake, ana miaka 15. Ibrahimu anakufa. Yakobo anashuka Misri akiwa mzee na nafsi 70. Niangalie ile nchi ambayo Ibrahimu ameagana na Mungu, amefanya sadaka zote. Kila aliposimama Ibrahimu alijenga madhabahu, alitoa sadaka. Kila alipohamia alijenga madhabahu, alitoa sadaka. Kila aliposafiri alijenga. Hakuna mahali Ibrahimu aliinama akaabudu, hajajenga madhabahu.
Ibrahim ameikamata ile nchi kwa nguvu ya sadaka. Niangalie kamoni, niangalie nikwambie kitu. Baadaye Ibrahimu anafariki, Yakobo akashuka Misri akiwa na nafsi 70, na Yusufu aliwatangulia, ndio waliyemkuta. Wakakaa Misri miaka 430. Mimi ukihama Babati hii umeiacha ploti. Hebu niangalie, msiongee, niangalie, naomba tafadhali please, naangalia macho yangu yanamuona kila mtu. Ukahama Babati hii, ukaacha ploti kwa muda wa miaka 15, ukirudi huioni hiyo ploti. Huoni. Unatafuta mipaka, utakuta imeshajengewa. Lakini ni ajabu ya namna gani? Miaka 430 watu wamehama, alafu wanarudi baada ya miaka 430 wanaenda kwenye nchi yao. Iko wapi hiyo nchi yao? Hakuna mtu anayewaongoza aliyewahi kwenda. Musa mwenyewe ni kiongozi wa harakati za kurudi Misri na kurudi Kanaani, hata yeye hajawahi kwenda. Wale wote walioifahamu Kanaani walikwisha kufa. Kizazi kingine kilikufa, cha tatu kilikufa. Hiki kinachoenda ni kizazi kigeni, lakini kinatembea na nguvu ya sadaka. Sadaka, sadaka inanena juu ya hatima yako. Nataka leo niongee na wewe kuhusu sadaka kuu tatu za Ibrahimu. Sadaka ina uwezo mkubwa sana. Wale ambao wanakuja hapa kanisani alafu wanatafuta sadaka kwenye mifuko, hawana maandalizi na sadaka, bado hawajashuhudia mioyo yao. Na sadaka ni mtetezi wako, ni wakili wako. Niangalie, sadaka ni wakili wa hatima yako. Sadaka ni wakili wa hatima yako. Kuinuliwa kwako, kujengwa kwako, kufanikiwa kwako, kizazi chako kuwa kikuu katika nchi. Sadaka, sadaka. Nitakufundisha mimi, sikushawishi kwa sababu kadhani nataka sadaka yako. Mimi ninakushawishi umjue Mungu. Nimefundisha nikasema hatutoi katika wingi, tunatoa katika ubora. Hatutoi tukiwa na vingi, lakini katika vile vichache tunatoa kwa ubora. Kwa ubora tunatoa kilicho bora, kile ambacho kitagusa moyo wa Mungu hata katika umaskini. Paulo akasema wale watu wa Korinto, anawaambia hata katika umaskini wao watu wa Makedonia anasema wale watu wa Makedonia wameendelea kufurahi katika dhiki, kwa kuwa walimtolea Mungu katika umaskini wao. Wanashawishi utajiri wa Mungu wafunike, ili wao wawe na sababu ya kupokea ile baraka. Useme amina. Piga kelele, sema amina. Sadaka ni nguvu ya ajabu ambayo huioni leo. Sadaka utaiona mbele ya safari. Sadaka itakutendea kitu kisicho cha kawaida. Nataka nikufundishe kitu. Kama unakuja kanisani kesho, angalia jinsi ulivyo. Unakwenda kanisani kesho, leo unafanya maandalizi ya nguo, unaingia ndani kama unamaanisha ibada. Maana kuna wengine hapa wanakuja, naona ala, leo ni Jumapili na sioni kitu cha kufanya, ngoja niende. Hasa mimi siwaelewi sana, lakini mimi nazungumza na mtu ambaye anajiheshimu. Kila mtu amevaa. Hata kukawia kwako kanisani ni pamoja na kuvaa. Kama ndivyo hivyo, tafadhali kwenye maisha yako jifunza sana kuandaa sadaka. Usianze kushikashika mifuko hapa na mapochi yenu hayo madogo na makubwa, ndio utafute upate kitu cha kuweka. Ukikuta ni kubwa unaona hapana, sina kitu cha kutoa, mpaka hutoi sadaka kwa sababu ulionayo ni kubwa, kwa sababu ulionayo ni kubwa. Nataka nikwambie, sadaka ni mtetezi wako. Ngoja na mimi niongee na wewe. Nataka niongee na wewe. Kama umekaa na rafiki mbaya, nilizungumza, kuna neno nilikuzungumzia, utakwenda kusoma mwenyewe katika Mwanzo 13:14. Mwanzo 13:14 nilikuambia tengana na asiyekufaa. Ibrahim alijitenga Alijitenga na Lutu ingawa ni mtoto wa ndugu yake, kwa sababu ya namna ambavyo safari yake Ibrahimu kila siku inakuwa ngumu. Kuna mtu ukikaa naye kazi yake ni kuzungumza udhaifu wa kanisa. Kuna mtu ukikaa naye kazi yake ni kuzungumza kile kisichoendana na madhabahu. Huyo tengana naye. Usipotengana naye mtazama, maana anatoboa boti na wote mko kwenye hiyo boti, hamtakosa kuzama. Shikilia sana neno hili ninalokufundisha. Mtu yeyote ambaye anatoboa boti mnayosafiria kuvuka ng'ambo ya pili, anatoa udhaifu wa kanisa, anatoa mapungufu ya mchungaji, anaongea, anafungua mdomo, haogopi, huyo mtu tengana naye. Kama Ibrahimu akamwambia Lutu, chagua kaskazini, mimi kusini, wewe kusini, mimi kaskazini. Akasema chagua, chagua. Lutu akachagua miji ya Sodoma na Gomora, yote iliangamia. Utajua kwamba Lutu hakuwa mtu wa haki. Kwa nini amechagua Sodoma na Gomora? Kwa sababu ya mtazamo wa kibinadamu. Sodoma na Gomora, Biblia inasema ilikuwa kama Edeni ya Mungu. Ilikuwa mfano wa Edeni ya Mungu. Sodoma na Gomora ilikuwa kijani kibichi. Lakini wenyeji wa Sodoma na Gomora ni watu wa namna gani? Biblia inasema ni Walawiti. Biblia inasema Sodoma na Gomora ilikuwa miji iliyojaa unajisi wa kiuasherati wa kila namna. Kila machukizo yalikuwa Sodoma na Gomora. Fikiria miji inafika mahali inachoma moto. Angalia jinsi dunia inavyoenda. Shikamana na mtu ambaye anaelewa safari ya mbinguni. Acha kabisa na mtu ambaye anakupigisha propaganda. Hana nukuu ya neno la Mungu, hana quotation ya maandiko, lakini anapiga propaganda. Atakupigisha mpaka ndoto zake, atakupigisha rafiki zake wa zamani, mtapoteza muda. Tembea na neno la Bwana. Ibrahimu alipoona akamwambia Lutu, chagua kaskazini, mi kusini, wewe kusini, mi kaskazini, wewe chagua tu. Kachagua Sodoma na Gomora. Hiyo nimekupa hiyo uelewe. Amen. Bwana asifiwe sana. Nataka tujifunze juu ya sadaka hii tatu ya Ibrahim. Ibrahimu kama baba wa imani anatufundisha juu ya maisha yake. Maisha yake mazima yanatushuhudia sadaka kuu tatu. Tatu. Sadaka ile unayoona anateketeza ni ya nne, ni ya nne. Lakini ana sadaka kuu maalum tatu, tatu, tatu. Katika mlango ule wa 12, mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa 5. Sadaka ya kwanza ya Ibrahim ilikuwa ni kuitikia mwito wa Mungu, mwito wa Mungu. Alipokuwa katika kuitwa, aliitikia mwito. Kwake ni hatari kubwa kabisa. Hatari kubwa kwa sababu hii ifuatayo. Kwanza, anasafiri akiwa tajiri wa mifugo, na kwa sababu hiyo jamii yote ya kifugaji inapotaka kuhama lazima ifanye utafiti wa malisho, utafiti wa maji, hatari ya magonjwa kwa mifugo kule wanakoenda. Naomba kama nisikilize na kama unaniandika utanipata vizuri na kwenda na wewe. Mara nyingi jamii ya kifugaji ikihama inazingatia mambo yafuatayo, niangalie. Inafanya research kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ile mifugo, maana alikuwa tajiri wa mifugo. Kwa hivyo lazima ahakikishe anafanya utafiti kwa ajili ya malisho kule wanakoenda. Lazima ajue kwamba malisho yanatosha, maji ya kutosha kwa mifugo, lakini pia aina ya hewa ya eneo wanaloenda na magonjwa kwa sababu ya mifugo. Safari hii haikuwa safari rahisi kwa Abraham, ilikuwa ya hatari kuliko safari zote, maana hakuna mtu ambaye angetoa kitu kabla hajajitoa mwenyewe. Tunamwona Ibrahim akijisacrifice himself, yeye mwenyewe akijitoa katika kiwango cha juu cha sadaka, cha juu cha sadaka. Mungu anamwita, hebu tusome. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, na uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Amemwita tayari. Mstari wa 4, Ni mstari wa muhimu sana, 4a ni mstari wa muhimu sana. Unasema basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Stop. Katika neno gumu, neno gumu ni hili la kuitikia wito. Itikia wito. Anasema basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Wengi wanashindwa kusimama na hili. Sio kwamba husikii sauti ya Mungu kuhusu maisha yako ya kutembea na Mungu. Unasikia hata wengi leo wamebaki na element za zamani. Wengine ni wachawi, wanaingia kanisani wakifanya shughuli zao hiyo ya kipumbavu iliyopitwa na wakati. Wengine ni wazinzi na hivi, wengine wanafanya mambo ya aibu, lakini sio kwamba Bwana hajawaita. Lakini kiwango cha sadaka ya juu sana ya Ibrahim, maandiko yanasema akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Eish, eish. Hili neno linanipenda sana. Akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Ni mara ngapi Bwana amesema na wewe jambo fulani na hujaweza? Mbona anaenda? Angalia hata kwaya hii. Nimesikia ndugu Kivuyo akihimiza wanaume kuimba, lakini sio kwamba hawasikii, sio kwamba hawaelewi, sio kwamba hawezi kuimba, lakini neno gumu ni hili: akaenda kama Bwana alivyomwamuru. B, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Tamalizia mstari wa 5 ndio mstari wa mwisho hapo, ili niendelee kidogo mbele. Asema Abraham akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Nguvu ya sadaka, nguvu ya piga kelele, sema nguvu ya sadaka. Toa sauti kama mwanamke na mwanaume, sema nguvu ya sadaka. Maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema hivi, Lutu akaenda pamoja naye, naye Abraham hapo Bwana alipomwita alikuwa na miaka 75. Nilikuwa nawaambia rafiki zangu wa ibada ya kwanza, nikwambia mimi mwenyewe hapa nilipo ninatamani kama ningerudishwa miaka 30 nyuma, alafu nijikute ni kijana wa miaka 30, ningeingia kwenye mji mmoja wapo, kama sio Mwanza ni Dar es Salaam. Maana kila ninapohubiri natamani nihubiri mbele ya maelfu ya watu, na injili ya kuhubiri, nina neno la kunena, lakini nasikia kengele ya miaka yangu inaniambia stop Konki, inaniambia baba, muda wako umepungua. Ukifikisha miaka 60, yale mambo utakayofanya mengi ni marudio, mengine ni kusawazisha, lakini nguvu ya kung'oa visiki kama miaka ile ya nyuma haipo tena, imepungua. Na huu ndio ukweli. Sasa hebu na mimi na wewe tuongee. Mimi napata hofu ya kufungua kanisa mpya leo, niende jijini Dar es Salaam, Mwanza nifungue kabisa kwa sababu ya umri. Hata kama ningetamani nikasema basi niwache niendelee na hapa Babati. Je, huyu mtu miaka 75, Bwana anamwambia Abraham, nenda katika nchi ambayo mimi nitakuongoza. Wakati huo anahatarisha maisha mifugo, anahatarisha maisha familia, anaondoka na mamia ya watu, watumishi wa nyumbani kwake watu 300, na anatoka akienda. Maandiko yanasema akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Haleluya kanisa, haleluya! Kaenda kama Bwana alivyomwamuru. Jambo hili linanipa sana kufikiria juu ya kiwango hiki cha kujitoa. Nani anaweza? Sisi tumeongea mambo mangapi? Wakati mwingine tunatafakari juu ya ujenzi hapa, wakati mwingine tunasumbuana kwa ajili ya maombi, wakati mwingine tunasumbuana kwa ajili ya utoaji, wakati mwingine tunasumbuana kwa ajili ya mambo mengi. Ni mengi tumeshindwa kujitoa. Tungetamani tubaki tukiongozwa na utashi, lakini hatujawa tayari kusikia kama Roho Mtakatifu anavyotuongoza. Maandiko yanasema Ibrahimu akaenda kama Bwana alivyomuongoza, kama Bwana alivyomwamuru. Alafu anasema akaenda akiwa Na miaka 75 ni mzee. Miaka 75, ninawaangalia ndugu zangu pale nyumbani, nawaangalia rafiki zangu wengine niliosoma nao, ninawaangalia, namuona brother wangu, namuona miaka 75, sijui 77, sijui 70 ngapi, naona hata miguu ni shida, nikaona kelele nyingi. Ukifikisha miaka 70, faili zote zinafunguliwa. Faili ya kiuno inafunguliwa, faili ya kichwa kinafunguliwa, faili ya miguu inafunguliwa. Mara miguu imekataa, mara unasikia umechoka, siku hizi ikaongezeka matezi dume, maisha imejaa matakataka, ina kelele nyingi. Lakini mtu huyu mzee wa miaka 75 anajitoa sadaka kwa mwito wa kimungu. Hiyo ni sadaka ya kwanza na kubwa ambayo Ibrahim anatushuhudia amestahili kuketi kifuani mwa Mungu kabisa kabisa kabisa. Hii ni sadaka ya kwanza ya Ibrahim inayoshuhudia dunia ya kwamba anastahili kuitwa baba wa imani. Haleluya. Punga mkono namna hii alafu sema amina nikusikie. Piga kelele sema amina. Anajitoa. Nikatafakari, nikasema ni upotevu wa namna gani utakaomkuta njiani, akifikiri kwa habari ya mifugo, kwa habari ya magonjwa, kwa habari ya maji, kwa habari ya malisho. Hayo yote aliyahesabu kuwa si kitu kwa ajili ya kutimiza kusudi la mwito wake. Narudia, hayo yote aliyahesabu kuwa si kitu kwa ajili ya kutimiza mwito wake. Come on. Hayo yote aliyahesabu kuwa si kitu kwa ajili ya kutimiza mwito wake, akajitoa sadaka. Tunaiona sadaka yake ya kwanza ikiwa katika jangwa na njiani, akiwa na mifugo kuelekea Kanaani, akijitoa sadaka. Tunamwona Ibrahimu katika sadaka ya pili. Sadaka ya pili ya Ibrahimu. Kadiri Bwana atakavyotujalia, tutakuwa tunajifunza mpaka tarehe 9, tutakuwa tunahitimisha somo hili la nguvu ya sadaka. La nguvu ya sadaka. Sadaka ya pili ya Ibrahim ni sadaka ya kutisha. Sadaka hii inaitwa tohara. Tohara ni dhabihu ngumu na ni kitu kigeni kwenye maisha yao. Mungu anamwambia Ibrahim, nisikilize. Mungu anamwambia Ibrahim, utatahiriwa. Na unajua ni kitu kigumu. Ninyi mnajua kuna makabila ambayo sio tamaduni zao tohara, kwa sababu tohara hii ni tamaduni za baadhi ya makabila hata Tanzania. Serikali inafanya juu chini kushawishi kwa sababu ya magonjwa. Hata siku zile za Ibrahim, Ibrahim alikuwa mmoja wa watu ambao hajatahiriwa, na ameenda akiwa na miaka 70 hajatahiriwa, anatahiriwa ana miaka 99. Ni kitu kibaya. Kama ingekuwa inatoka kwenye ushauri wa wanadamu ama serikali ndio inafundisha, tungewalaumu. Tungewalaumu kwenye vyombo vya habari kwa sababu ya age. Age yake inakataa. Ibrahimu anajitosa mara ya pili kama sadaka. Kama alivyotoka Kanaani kwenda Kanaani, alivyotoka Harani kwenda Kanaani, mara hii anaisikia sauti ya Bwana ikimwambia atahiriwe. Ni dhabihu ngumu, ni kitu kigeni kwake, wala hawakuwa na mtu rasmi anayejua kutahiri. Umri umeenda, hofu ya mauti ilikuwa karibu kubwa, ilikuwa kubwa kwake, ilikuwa karibu na moyo wake. Bila ya shaka Ibrahim kila wakati alijitoa sadaka bila kujali madhara yatakayotokana na mwito. Alikuwa sadaka halisi kwa Mungu, fundisho kwa dunia, kwa wote waipendao imani yetu ya Kikristo, imani ya watoto wa Mungu ambaye baba yao ni Ibrahim. Ni mwalimu mkuu na mkufunzi wa imani, mtu aliyejitoa bila kuacha alama ya mashaka. Ibrahimu atabaki kuwa baba na Mungu amemheshimisha katika nguvu ya sadaka. Ninyi msionisikia, mlio na shughuli, naomba mnisikilize. Sadaka inaongea. Leo huioni, siku moja utaiona nguvu ya sadaka utakapokuwa mwaminifu. Sadaka itaongea hatima yako, itabadili rekodi yako, itatengeneza kizazi chako kuwa kizazi muhimu. Acha nikwambie neno, wewe unayenisikia, wewe uliye msikivu, siku moja watoto wako watakuwa na nguvu.
Kuliko hao wafalme wa dunia unaowaona, watashuka madaraja. Kizazi cha wenye haki, cha watu wa sadaka, kitakuwa juu kuliko kizazi chao. Jambia kwa nguvu kubwa sadaka, maana sadaka inaongea juu ya hatima yako. Sadaka ni wakili wako, ni wakili wa hatima yako. Kiwango hiki ni kigumu, na mimi na wewe tunaomba tuwe kama Ibrahim kwa imani, lakini kwa changamoto za Ibrahim mimi naziogopa isiyo kwangu, maana hizi naziogopa. Mungu anihurumie na anisamehe. Majaribu anayopata ni kubwa kubwa kupita kiasi, na Mungu alipima kwa kila kitu katika dhabihu. Sadaka hukamilisha mwito wake. Anamwambia jitoe, mlango wa 17 wa kitabu cha Mwanzo, mlango wa 17 mstari wa kwanza hadi ule wa 27, lakini tutaishia 20, 19. Asema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkuu mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akisema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wanaongea hana mtoto, hata wanapoongea Isaka hajazaliwa. Sikiliza, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Umeona maana ya neno Ibrahim, baba wa mataifa mengi. Mstari wa 6, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu utalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako vizazi vyao, kuwe na agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ushike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hilo ndilo mstari wa 10, hilo ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Tatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Sasa hii ndio sadaka, kwa sababu mengine yote yanafanyika ndani ya tohara, ndani ya agano. Naomba uniangalie nikusemeshe. Kila kitu ni rahisi baada ya agano hili la tohara. Sikiliza, kwa sababu agano hili linamuunganisha na Mungu. Agano hili linabadilisha jina. Agano hili linamtoa kutoka kwenye Abraham ambaye ni baba mkubwa. Come on, naomba kule nyuma inua macho niangalie. Agano hili linamtoa kutoka kwenye jina la Abraham, maana yake baba mkubwa kwa lugha ya Kiaramu, kuja kwenye Ibrahim, maana yake baba wa mataifa mengi. Agano hili ni agano muhimu kwake, agano la tohara ambalo hata leo kama hatutaruhusu akili zetu kupata circumcision, kutahiriwa akili zetu, hatuwezi kuwa watu wa maana kwa Mungu, kwa kuwa akili ya binadamu ndio moyo wa binadamu unapokaa. Ukisikia moyo, sio huu unaopampu damu. Ukisikia moyo, maana yake ni ufahamu, ubongo. Hata ndoto za usiku unazoipata unazipata kwenye ufahamu. Maono yako hapa, mipango iko hapa, ukichukia kitu iko hapa. Huku ni kupandisha damu na kushusha na kuchukia ni kupata taarifa ya maumivu, lakini vitu vyote vinafanyikia humu. Come on, sema amina. Inua mkono niangalie, sema amina. Na hiyo ndio kitu ya muhimu kwako kuijua. Anamwambia agano hili takalofanya na wewe ni mwanzo wa historia yako. Wewe hautaitwa tena Abraham, maana Abraham baba mkubwa, na utaitwa Ibrahim, baba wa mataifa mengi. Mungu anampa jina, agano linafanyika. Fanya agano lako na Mungu kuwa imara kwa tohara ya ubongo wako, kukubali kanuni ya kimungu ya kutembea na yeye kwa njia hii ya sadaka. Tunaona kipimo hiki kigumu kikitimizwa katika mwili wake, mzee wa miaka 99. Tutaongea nini mbele ya watu? Tutaongea nini tukifika mbinguni? Tutaongea nini mbele ya watu kama hawa?
Hatujui kama tutakutana na Ibrahim kwa kuwa tunashindwa vitu vidogo. Ibrahim atakaa mahali pa ajabu mbinguni. Bila shaka atakuwa katika mahali maalum sana. Maandiko yanasema kifuani mwa Ibrahim. Bila shaka atakuwa na mji wa aina yake, atakuwa na historia ya aina yake, kwa kuwa viwango vya sadaka yake vimevuka mipaka ya mtazamo wa kibinadamu. Hata tunashangaa kama umehama na umetoa sadaka ya wanyama huko huko, haitoshi. Unaambiwa sasa miaka 99 kutoka 75 kuja 99, wamepita miaka 10 na kitu, alafu unaambiwa sasa utatahiriwa karibu miaka 20. Sasa mbona hata tungetahiriwa kule bado nguvu ipo miaka 75, na sasa ni miaka 99. Je, atafia hapa? Alafu kuna vyombo gani vya kutahiria? Alafu kuna wataalamu gani? Tohara hii ukiisoma mengine imefanyika kwa mawe magumu yenye ncha kali. Bwana tusaidie, ili kama tutahitaji baraka lazima tujizatiti, tuwe na maamuzi ya baraka. Acha kuchanganya mafaili, okoka, jitoe kwa Yesu, maana Bwana atakusemesha vitu. Piga kelele, sema amina. Alafu unasema kuliko unasema chini yangu wakati mimi ni moja. Hebu semeni tena amina. Amina, asante. Asante. Anasema mstari wa 12, mtoto wa siku 8, anasema mstari wa 11, mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hili litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiye uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa fedha yako, lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu wa agano la milele. 14, na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamwita Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki, na tena nitakupa mwanamke, nitakupa mwana kwake. Nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahim akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sarai mwenye miaka 90 atazaa? Ibrahim akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmael angeishi mbele yako. Hebu kabla sijasoma mstari wa 19, hata jambo hili limshinda Ibrahim. Niangalie, Ibrahimu anapokea jambo hili, anaanguka kifudifudi, anamwambia Bwana, hilo achana nalo. Mama niangalie, binti niangalie. Anamwambia Mungu, hilo achana nalo. Maana Ibrahimu anajiangalia, anasema jambo hilo litatokea, nina miaka 100, hili la tohara nitakwenda kupambana nalo, lakini hili la kwamba mtoto atazaliwa tena, kwa nini usimwache huyu akaishi, akarudi mbele yangu akaishi? Anamwambia Ibrahimu, anamwambia Mungu, anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu anamwambia Mungu, mwache Ishmaeli, achana na wazo la mtoto mwingine, acha. Mungu anamwambia Sara, naye atakuwa mama wa mataifa, naye Sara atakuzalia mtoto, utamwita jina lake Isaka. Nguvu ya sadaka, nguvu ya sadaka. Sadaka itafanya kitu cha ajabu katika historia ya maisha ya mtu mwaminifu, mtu mwelekevu. Ashikamane na neno hili nifundishalo leo, maisha yako ya baadaye yatabadilika sana. Historia na jina lako litabadilika. Sadaka ni kitu kinachoongea, maana yeyote yule anayetoa sadaka ambayo ni sadaka bora ni mtu anayeheshimu ibada. Sadaka ni ibada. Mstari wa 19, Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, na utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake, kwa kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Amina. Naomba niishie hapo. Narudia kusema ni jambo gumu kwa sababu ya hofu ya mauti iliyokuwa kubwa katika maisha ya Ibrahim. Tena kuambiwa jambo ambalo la kigeni, na watu hawa hawana mtu rasmi wa kufanya hiyo tohara. Wakakubali, wakatii, wakatahiriwa. Ibrahim akavuka kizingiti cha pili. Sadaka ya tatu, sadaka ya tatu, sadaka ya tatu.
Shemasi mlangoni, wewe sio sanamu, watu wanavuruga ibada. Sadaka ya tatu, tunaingia sadaka ya tatu, sadaka ya mtoto. Sasa hiyo ndio sadaka kamilifu, sadaka ya mtoto. Sasa nimetoka bila kujali athari nitakayopata kwa ile mali. Nimetembea, nimeenda jangwani na amepata changamoto. Usifikiri niangalie tena, kama uniangalie. Na hakufika Kanaani akaikuta imejaa majani. Amekwenda Misri akanyang'anywa mke, mara akanyang'anywa tena mke mahali pengine kwa sababu ya kuhangaika na kutafuta malisho. Hebu angalia mambo haya. Wakati unaposikia sauti ya Mungu, hiyo haikuondolei changamoto, kwa sababu changamoto ni sehemu ya kuimarishwa kwako ili udumu katika imani. Unapotoka kwenda kufungua biashara, sio kwamba hela inanyesha kama mvua. Biashara ina changamoto, unapitia changamoto, kuna wakati inayumba, lakini ni wakati wa kumwangalia Mungu kwa namna iliyo bora sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna iliyo bora na ya muhimu. Ibrahim ameitikia hilo. Amekaa akiwa mzee, na ni mzee miaka 99. Anaambiwa atairiwe. Amevumilia hilo, akaparangana, akatairiwa. Hajakaa sawa, amemzaa Isaka, amekwenda naye. Isaka ana miaka 13, Isaka ana miaka kama 15 hivi. Anamwambia nitolee sadaka. Sasa ni nini la kufanya? Wakati Isaka anatolewa, Ishmaeli ameshafukuzwa hapo nyumbani. Walibaki na huyu mmoja. Na sasa huyu mmoja unamtoaje tena? Baada yule niliyekuambia mwache hapa ameondoka, na wanawake walivyo na kisirani. Alipomwona tu Isaka, mgogoro hauondoki nyumbani. Angalieni wanawake, mnapenda sana kushusha mgogoro, basi tu watoto wake hapa ni mtoto mtu mwingine, wa nini, wa nini? Pimeni sana mioyo yenu, mioyo yenu inajaa sana uharibifu haraka. Tusielekeane, tuangaliane vibaya. Hayo ni machache katika mengi. Amen. Bwana asifiwe sana. Hebu tabasamuni niwaone kama mmekasirika, alafu na mimi nitaendelea. Na kweli mmenuna. Sikiliza mimi nikwambie. Sara alikuwa na bifu na yule dada. Yule dada alianza kumdharau mama. Anza kumfukuza mama, anza kumdharau mama. Siku nyingine alimtandika na mimba, akimbia malaika akamrudisha. Safari hii sasa mtoto wake alipomwona akamwambia Ibrahimu, toa takataka zako, toa, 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 toa. Maandiko yanasema neno hili likawa baya machoni pa Ibrahimu. Sasa atafanya kwake, si amemwona. Na Mungu anamwambia msikilize Sara. Hapo wanawake ndio wanapata tabasamu kweli kwamba Mungu anatupenda. Na sasa Sara akasikilizwa, Ishmaeli na mama wakapewa zawadi ya mikate wakaondoka. Haya, hao wameondoka, anaambiwa mtoe na huyu sadaka. Uione nguvu ya sadaka. Ni miaka elfu ngapi jina la Ibrahimu limekaa juu ya uso wa dunia, likiwa na nguvu mbinguni na duniani, likiheshimika kuwa jina kubwa. Hey, amen. Ni jina lenye nguvu na uwezo wa ajabu sana, kwa sababu Ibrahim ni baba wa imani kwa hao wote watoao sadaka, wala si kwa namna nyingine, lakini kwa namna ya sadaka. Amekuwa baba wa mataifa, amekuwa baba wa kabila za watu. Anamwambia mtoe mtoto. Sadaka hii ni jaribu kubwa kwa wazazi wa Isaka. Jambo hili Isaka hajui, wala tena Sara hajui. Ni jambo lililokuja wakati Ishmaeli amekwisha kufukuzwa. Mimi nikauliza watu wa ibada ya kwanza nikasema, maisha yaliyosalia baada ya sadaka hii kati ya Isaka na baba yake ni ya namna gani? Kila siku anaweza akawa anamwangalia baba yake, huyu nitakuniua kabisa, huyu. Mimi sijui Mungu alifunikaje hilo jambo. Hebu niangalie nikufundishe. Hebu we kanisani nisikilize. Hivi hivi Isaka analibebaje? Mimi nikuchukue hapo NASA, nataka kwenda kukuchinja, alafu sasa tumerudi nyumbani sijakuchinja, kila siku unaniangaliaje? Ndio Amoni umemkosa kosa kumchinja. Ya Mungu ni ya Mungu. Kwa nini watu hao wasiheshimika katika viwango hivyo vya juu vya kujitoa? Nikisema Ibrahimu alitoa sadaka tatu tatu kubwa, acha ya mifugo, yale maisha ya kuhama na majeshi yote ya mali, kutahiriwa katika umri usiofaa, kutoa mtoto wake wa pekee.
Sadaka ina nguvu. Angalia Mungu mambo aliyoongea kwenye hitimisho hili. Mungu akasema kitu cha ajabu sana. Ngoja tusome. Andiko inasema kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 22. Mwanzo mlango wa 22. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjia Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu." Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mojawapo nitakayokuambia. Ibrahimu akaondoka. Yaani unajua asubuhi nilikuwa nawaambia kila unaposoma neno la Mungu, hebu niangalie, kila unaposoma neno la Mungu, jitahidi sana kuingia in deeply. Usichukue lile neno simple tu, una simplize tu, unaangalia, unasoma, unapita. Hebu angalia kwa ndani, angalia kwa ndani kwenye utendaji ugumu wake. Ugumu wake uangalie kwenye utendaji. Neno hili likoje kwenye utendaji wake? Neno hili linatimizwaje kwenye utendaji wake? Neno hili linakamilishwaje kwenye utendaji wake? Kama uniangalie, neno hili linakamilishwaje kwenye utendaji wake? Neno gumu. Mimi ni mwandishi wa kitabu, najaribu kuangalia, namwomba Mungu sana. Najaribu kuangalia, nasema hivi ni masimulizi au ni uhalisia? Alafu ni uhalisia. Ni jambo la kutisha. Alimwambia nenda ukamtoe sadaka katika mlima mmojawapo ambao mimi nitakuonyesha katika nchi ya Moria, mbali kabisa, mahali ambapo sasa wanasafiri. Sara hajui, Isaka mwenyewe hajui, Ibrahimu ndio anayejua. Alafu sasa wanaenda, wako na timu ya vijana. Walipokaribia Moria, anawaambia hapa bakini, yeye anaenda naye kwenye mlima. Wanakwenda, wametembea siku ngapi? Kuja tusome tumalize. Tumalize, hii itakuwa la mwisho. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu, hebu angalia safari ilivyo ndefu. Ibrahimu akainua macho yake, wamesafiri kwa miguu siku tatu, akapanda mahali pakali mbali. Ibrahimu akamwambia vijana wake, kaeni ninyi hapa. Hii ya kusafiri tu yenyewe ni jaribu, ni sadaka, alafu kutoa mtoto pamoja na punda na kijana, tutakwenda kule. Ibrahimu anaambia wale vijana, nyie bakini hapa, mimi na kijana na punda tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, na punda walimwacha. Akamchukua akachukua akatwaa na moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka anauliza mstari wa 7 na kumwambia Ibrahimu baba yake akisema, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yule yu wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Bwana atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka. Bwana mwanangu. Basi wakaenda wote wawili pamoja. Kabla sijasoma mstari wa 9, ni kujenge kwenye mstari ule wa 8. Siku zote unaposikia Bwana anaamuru kitu cha kutoa, niangalie kitu cha kutoa, usiulize hatima yako, kwa sababu hivi ndivyo Mungu alivyo. Hili jibu alilompa Isaka, mwanangu, Bwana atajipatia. Bwana atajipatia hata kwa ajili ya mahitaji yako, hata kwa jambo lile ambalo nafsi inakuzuia. Mheshimu Mungu, Bwana atajipatia. Hautaona kupungukiwa, kwa sababu Mungu kuna kitu atakwenda kutenda pamoja na kanisa. Baada ya maombi ya siku 40, maisha ya watu yataanza kubadilika. Watu watafunguliwa, watu watakwenda kuona njia fulani mbele yao, watu wataona, watakuwa na utayari wa kufanya kitu fulani, biashara na mengine mengi. Njia zitafunguka mbele ya watu wa Bwana. Ndipo watu watakapomthibitisha Bwana kwamba maombi yale ya siku 40 yamefanya haya yaliyotokea. Hapa sio mahali pa kufanya sanaa. Hii ni nyumba ya Mungu aliye juu sana. Tunapokutana tunamaanisha kukutana katika uwepo wa Mungu. Watu waaminifu wataziona nguvu za Mungu zikitimizwa katikati yao. Haleluya. Mstari wa 9, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyoosha mkono wake akitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akisema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshe kijana mkono, Wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukuzuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenasa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa yule kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Ndio maana neno Yehova Yire. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akisema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Ametumwa ape. Bwana amesema, na apa ya kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio ufuoni mwa bahari, na uzao wako utamiliki mlango wa adui. Na katika uzao wako mataifa ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti ya Bwana, sauti yangu. Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Amen. Ni mambo magumu yanayotendeka katika nguvu ya sadaka. Ibrahim amejitoa kutimiza yale yote Mungu aliyomtaka. Na ngumu hili la mtoto lilikuwa jaribu la mwisho. Mpaka Mungu anasema na apa, na apa, nitakubariki, nitakuzidisha. Hakuna ulichozuia kwangu, hata mtoto wa pekee umemtoa. Ulichozuia kwangu. Mungu akafanya imara. Sadaka itaongea hatima yako. Sadaka ni wakili wa mafanikio yako, mtetezi wako katika siku zako za baadaye. Ujipange na sadaka ya siku ya tarehe 9. Itakuwa siku maalum ya kusimama katika baraza la Mungu, na tutakuwa na maombi makubwa kwa ajili ya maombi ya siku 40 kuhitimishwa na kuvunjwa kwa nguvu ya ufukara, na kusema tunasimama na sadaka ili kuthibitisha ahadi ya Mungu alizoahidi kwa watu wake. Nimesema Mungu hafurahi kuona kuna mtu analala njaa, maana Mungu ameweka kila kitu kwako, kimezuiwa. Mungu akifungua ufahamu wako, utaona vitu vyote ambavyo Bwana amekupatia kwa maisha yako. Ukishapata ufahamu, Mungu akiachilia ufahamu wako ukifunguliwa, utaona kila kitu kilicho tayari kwa ajili ya mahitaji yako, wala utajuta kuwa katika mikono ya Bwana. Bwana atakuinua kutoka kwenye udhaifu, kutoka kwenye hofu, kutoka kwenye mashaka. Bwana atakufanya kuwa mtu mkuu. Kabla hujalala katika udongo wa nchi, kizazi chako kitakuwa juu kuliko kizazi cha wafalme wa dunia hii. Maana Mungu ameahidi, na Mungu anahuzunishwa na uchungu wako na ufukara wako na mgandamizo wako. Wewe unayekuja mbele yangu, unayemwabudu Mungu katika roho na kweli, heshimu sadaka, utoe bila kunung'unika. Usikunje moyo ukaona kama unanyang'anywa. Kama ikiwa kuna mtu aliamua kuondoka bila kujali mali itakayopotea njiani kwa sababu ya kujitoa sadaka kuitikia mwito. Kama ikiwa mtu huyu wa miaka 99, 75 na hama 99 anatairiwa, akiwa na miaka 100 akiwa ametairiwa amepata Isaka 110 na kitu pale mbele, alafu anaambiwa sasa umlete sadaka kwangu. Ni jambo la ajabu. Akaweza kupambana na hayo na mwisho akasimama na Mungu akafanya kiapo na binadamu huyo. Leo Mungu atafanya agano na mtu fulani aliye tayari kunyoosha moyo wake, aliye tayari kupambana na nyika, aliye tayari kupambana na nguvu ya sadaka, awe mwaminifu kwa Mungu aliye hai, naye akajitoe, akawe mrithi wa zile baraka, akishinda nguvu ya ufukara na kuchukia, kwa maana ni mgandamizo. Maana Mungu ameweka ndani yako kila utajiri. Mungu ameweka ndani yako mali ya kila namna, na mali ya Bwana iko kwenye ufahamu wako. Laiti Bwana akufungue ufahamu wako, laiti Bwana afungue ubongo wako, laiti Bwana afungue uzao wako, Bwana afungue tumbo la mwanamke fulani, Bwana akupe mtoto wa ajabu, mtu mwenye akili kubwa, mtu wa kuheshimiwa duniani. Bwana azifanye siku zako zilizosalia kuwa siku za ajabu kwa ajili ya neno lake, na yote katika nguvu ya sadaka. Sadaka Heshimu sadaka zako, heshimu madhabahu yako, heshimu maisha yako, maana Bwana atatembea na mtu mmoja na atakuwa shahidi. Na mahali hapa paitwapo Antiochia Christian Fellowship Center hapatakuwa mahali panyonge tena, maana Bwana atasimamisha miguu yake mahali hapa, na kutoka hapa sauti yake itasikika, naye atageuza maelfu ya watu kuja hapa. Ndipo Bwana atawatajirisha watu kwa mahitaji yao. Bwana akupe heshima ukitoka na kuingia, na neno hili likatawale maisha yako na akili yako. Bwana akubariki. Bwana alibariki neno lake, na neno la Bwana litaendelea.